Malindi nani ambaye unadhani anafanya pia vizuri Malindi hapa hivi ambaye ukimsikia ama ukisikia ameenda studio unasikia baridi?
Hakuna rap ambaye anaweza akanisumbua kwenye upande wa hip hop.
Mpaka Jita.
Kwanza boom bap.
Kuna jamaa anajiita Mr. Malindi.
Young Jita yeye anachekesha kwa sababu yeye anajiita hivyo. Hakuna shida, hata mimi naweza jiita Simba, lakini watu wanafaa uonyeshe kama wewe ni Simba kweli, kama wewe ni Mr. Malindi kweli, umechana ngoma gani ambayo ina make sense, unaweza kufanya boom bap, ama wewe ni hip hop tu unahojoa unasema hip hop si uhuni, hip hop si hivi si hivi. Fanya boom bap.
Yo, inakuaje bana, hapo uko safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Show na kama kawa bana, kila siku za wiki tunakwambia tunakuletea mastori bana, na mastori kibao, mastori ambayo yanakuinspire na pia mastori ambayo bana yanatuinspire pia hapa ndani. By the way, kila siku nakwambia bana, kuna one of an amazing rappers ambao by the way wako Kilifi. By the way, Kilifi ama tuseme Coast kwa ujumla, kuna wasanii wakali sana, wasanii ambao wanaweza kupigia mziki ukasikia jamaa wamekupigia mziki fresh, yani originality kabisa. By the way, hapa niko na one of an amazing G bana, mkali fulani bana, Mr. Mike Tellem. Inakuwaje bro?
Poa poa, vipi?
Eh bana, long time sana.
Niko kupambana tu kujaribu kuweka mambo sawa.
Shughuli za semaje? Mwanzo naona bado hauna hype. Nipe hype ndio tuendelee kiasi tu, nipe mistari miwili mitatu. Kuna hii freestyle ambayo umenirushia juzi hii mpya. Nipe twende.
Yo yo. Michael Michael nkispit natokea Tellem, hawezi fit wana fit, labda wantete wantete teketea kabisa, labda nwacheke. Hizi bars ndo zinafanya na wapea headache. Alright alright, bwana mdogo anavyokwenda kama Lord Eyez, no rap no life. Ndo kwanza msusi anataka kusuka more lines, usijifananishe na mimi brother, that's not fine. Vina vimegraduate pale new school, ndo sina shobo nkaanza kushobokea views tu, napita na kote so reggae na blues tu, na navyokimbiza kama amepatana na curfew. Rap cap bubu nenda upumzike, you ain't so smart, got you this nigga, just listen. Myself and I ndo tunapambania this mission, all eyes, all eyes, naona mwanga more vision. Kadri zitusi sly, ndo maana nkaleta ku Albert Mangwair time. Unaoaminia hawezi do fine. Kwanza bars zao zipo so light. I told you since way back I'm unbreakable nigga. You got me navyo kusambazia hisa. Na sasa mbe wenzako can escape this missile. Na bless the mic like Big Baba Breeder. Flow zinanata na beat.
Au sio? Eh, nakubali sana bana. Inakuwaje?
Poa poa.
Napenda sana bana. Na pia mashabiki wana mind sana by the way. Mike Tellem, nimeona ngoma ikianza nimesikia 360. Sasa hizi kuna under 360 Empire.
Sijasainiwa 360, siko under 360, lakini 360 ni kama ni family tu pale, naenda nikirekod pale kwa sababu tokea naanza nilianzia pale.
Oh, so ni ukaribu tu lakini bado hujasainiwa. Lakini hivi ikikubalika usainiwe unakubali?
Ina depend na mkataba utakavyosema, mpaka nielewe namna tutakavyokuwa tukifanya kazi.
Okay, umekuwa wapi bana muda umenyamaza sana bro, alafu uko vizuri sana. Napenda vile unachonga nini by the way, mistari yako iko poa sana, umekuwa wapi?
Kupambana tu kujaribu kuweka vitu tofauti tofauti saa. Wajua kama hip hop artist, ukiwa msanii unafaa uwe full package. Sasa kila msanii anajaribu kupambana ili ajaribu kuweka, ajaribu kuwa yeye mwenyewe ajaribu kuwa full package. Yani pale. Kwa kuwa full package najaribu kumaanisha kuwa ukiwa msanii outlook yako kila kitu kama ni hip hop ni hip hop full. So ni kujaribu kuweka mambo sawa, niwe naweza nikaweka vitu tofauti tofauti vika inara.
Okay. Mara mingi watu wengi wanasemaga hip hop ni muziki wa kihuni. Hivyo uchukuliaje?
Ni mziki wa kihuni, sio mziki wa kihuni hip hop. Hip hop ni culture. Na sio kila mtu anaelewa hip hop, maana hip hop hasa nini. Ndio utapata wasanii wengi Kilifi County utasema, utasikia mimi ni rapper na rap nini, lakini wengi wanapiga kelele. Hakuna like huku Malindi hakuna rapper ambaye yaweza fanya boom bap kama ninavyofanya mimi. Hip hop ile sawa sawa, ile culture inavyotakana, hip hop vile ilivyo. Hakuna msanii ambaye yaweza kafanya boom bap kama mimi, na kama yuko ajitokeze afanye.
Ajilete.
Tunataka kuona kama yeye aweza kafanya boom bap. Wengi wanapiga kelele kama generator.
Au sio? Kwa hivyo unataka kusema wengi ambao wana rap wengi wanapiga rap.
Ni msanii gani ambaye by the way una mind sana ambaye anafanya muziki wa hip hop huku Coast by the way? Unaona anafanya vizuri.
Tricks, Adrian Infinity, Boy Wale ni watu ambao wana represent hip hop vizuri.
Okay. Na unafanya sana hip hop kwa Kiswahili sana sana. Hujafikiria labda siku moja ukapiga labda na kwa sababu kama ukiangalia kuna wasanii kama akina Regan Dani wanapiga saizi na kiculture ama kikwao, lugha ya kwao Kigiriama, rap ya Kigiriama, nini na nini na nini na nini hivi. Hujaifikiria labda upige tofauti na Kiswahili? Labda mashabiki wako kule pia.
Ina depend. Kila mtu ana aim, kuna mahali ana aim. Like kama yeye fan base yake anachotaka ni kwa ni ile fan base yake, yani ana fan base yake ambao wana mind ile style. Na mimi nina mashabiki wangu japokuwa ni kidogo, lakini wana mind boom bap. Sasa kazi ni kuleta wale, yani ile fan base yangu tu igrow, lakini sioni kama nikienda kwenye mziki mwingine ndo nitakuwa na fans zaidi nikiimbia mziki wangu. Mimi niko kwa sababu ya hip hop. Kwa hiyo nita represent hip hop mpaka.
Malindi, nani ambaye unadhani anafanya pia vizuri? Malindi hapa hivi. Ambaye ukimsikia ama ukisikia ameenda studio unasikia baridi.
Hakuna rap ambaye anaweza akanisumbua kwenye upande wa hip hop.
Mpaka Jita.
Kwanza boom bap.
Kuna jamaa anajiita Mr. Malindi.
Young Jita yeye anachekesha kwa sababu yeye anajiita hivyo. Hakuna shida, hata mimi naweza jiita Simba, lakini watu wanafaa uonyeshe kama wewe ni Simba kweli, kama wewe ni Mr. Malindi kweli, umechana ngoma gani ambayo ina make sense, unaweza kufanya boom bap. Ama wewe ni hip hop tu unahojoa unasema hip hop si uhuni, hip hop si hivi si hivi. Fanya boom bap kwa watu waone kuwa unaweza hip hop.
Kwa hivyo hivi unadhani kwa hivyo mpaka ujipe, mpaka uitwe na watu usijiite. Kwa hivyo feki feki hiyo ni.
Yeye ni fake kwa sababu yeye si ndio anataka hivyo. Sasa yeye anajiita Mr. Malindi, kuna kitu gani ambacho yeye amefanya? Anafaa represent hip hop vizuri.
Wewe kama wewe unachukuliaje kiki? Unadhani kiki zinasaidia msanii?
Mimi siamini katika kiki. Kiki ikiwa inakufanyia vizuri unaweza blow kama inakufanyia vizuri. Lakini sio kila artist anafanya kiki. Kuna wengine hawafanyi kiki na ngoma zinaenda. As long as wewe unafanya kazi yako kali itaenda. Sio lazima ati ufanye kiki useme hivi nini.
Okay. Umesema projects ni kibao sana zinakuja, na wakati wanataka kukufollow kwenye mitandao wanakufollow vipi, na pia project zitakuja wapi?
Project zitakuwa YouTube, zitakuwa kwenye platforms tofauti tofauti. Kwa hiyo wakitaka kunifollow kwenye YouTube, wakitaka wani search, wa search Mike Tellem, Mike Tellem.
Mike Tellem kila mahali, si ndio?
Yeah.
Bana, shukrani sana bana kwa time yako bana. Thank you man.
Hapo hapo pamoja.
Bana, conversation nyingine amazing sana na one of an amazing G, Mr. Mike Tellem. Bana, talent nyingine amazing sana. Inabidi tunamfuata kwenye mitandao yake kijamii, alafu tunapiga mastori kibao. Make sure the guy behind the camera, Mr. Dena, bana aminia sana Double D. Alafu hii ni Shampuz Media. Hakikisha kwamba unatufollow kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, popote. Piga like, piga share, alafu itakuwa inapendeza sana. Shaban Francis bana ndani ya mic ya kwako.